Tukakaa na Ben nikazaa, nikarudi shule. But that time tunakaa, dad anatusponsor, ananisponsor shule, anatusponsor kama family na mtoi home, but nimerudi shule. Tulikuwa tumekaa na Ben for like 3 years. Dad akakufa, akapass. Venye dad alipass, so Ben juu kuliendaenda aje, yeye ndo akasimamia biashara ya kwetu. Venye dad alipass akaanza kuchange, anaonyesha maringo, anaonyesha yeye ndo anaown everything nini nini, anisaidii mimi na mtoi, unaona, anafanya tu vitu zake. Kidogo unampata ameenda nje, ako na watu, ukimuuliza ametoka wapi hakuambii, unaona saa pesa imempea kiburi.
Ambia dadi akutafutie mama yako mwingine, sawa? Wewe hatujuani, sawa? Hata Kenyeka alikuwa bahati mbaya. Hata mzee mwenyewe alikuwa bahati mbaya. Wamekuja hapa juu ya njaa. Ni chakula kula.
Chukua ukule.
Nini? Na wewe kula.
Kula. Kula.
Kula. Na wewe huko uende na babako.
Kula chakula.
Kula.
Kula chakula. Unasikia umeshiba?
Kama si njaa.
What's up my people, ni Oscario TV hapa, and before tuende mbali maze, make sure me like, share na msubscribe maze, na tashukuru sana. So mnajua tuko kwa hii kesi ya Mr. Felix hapa na mambo inazidi kuescalate hapo maze. Unajua tulikuwa na ule ex husband wa Bella hapa, aliyekuwa bwana wa Bella wa kwanza before apatane na Felix ama Ben, akatunarratia story yake venye alikuwa amefunza Bella vitu mingi mingi mingi, tukamsikiza side yake ya story. So tumemexcuse kidogo, tutasikia venye iko tujue venye mambo itakuwa maze. So kuna mdema hapa alikuwa amenitafuta kaniambia kuna vitu fulani anataka kuniambia, na wacha tumsikize tujue anasema nini, anatakaje na hii kesi inamhusu kivipi. Ukoje mami?
Mi niko poa.
Maisha yanakupeleka poa?
Maisha yananipeleka poa kabisa.
Kwa majina unaitwaje mtaani?
Kwa majina naitwa Maria.
So Maria, ulikuwa umenitafuta pale online, ulikuwa umesema umeona hii kesi ya Bella nini na kuna mtu kwa hiyo kesi unajua, na mi nikakupa appointment nikakwambia ukuje, kuna vitu fulani fulani unataka kuniambia, so ndio nikakwambia ukuje unieleze, ujieleze, tusikie side ya story, sababu unajua pia lazima tusikize kila mtu, si ndio? Lazima kila mtu asikizwe, tusikie side ya kila mtu ndio tujue kama tunaweza patana katikati, ndio tukikosa kupatana pale katikati, si daktari atatukutanisha hapo katikati. So Maria, hii kesi inakuhusu aje? Hii kesi ya Bella na kina Felix na kina Ben.
Mi ni ex wake Ben.
Okay, alikuwa mko mmeoana ama?
Tulikuwa tumeoana some years back. Tulikutana na yeye, tukaoana, tukakaa na yeye for some time, alafu akaniacha. Yeah.
Okay. Kusema tu alafu so kuliendaje, like mlianzanaje na huyo jamaa na ikafikaje akakuacha?
Ben tulikutana na yeye, I think I was 17, nilikuwa 17 years old. Tukakutana na yeye, unajua ile love ya shule nini nini.
So nyi wote mlikuwa shule?
Hapana, Ben hakuwa shule, mi ndo nilikuwa shule. Unaona? Saa mi like nikampenda, unaona ile ya kujionyesha, yeye ni alikuwa kijana barubaru wa huku nje. Tukakuwa tukimeet for some time nini nini, kibahati mbaya nikashika ball. Unajua hiyo mapenzi ya shule. Nikashika mimba.
Ukiwa bado shule?
Nikiwa bado shule. Nikashika mimba. So venye nilishika mimba ikaleta issue side ya father nini nini, but ikabidi tu akubali. Unajua hawezi kataa mtoto wake juu niko na ball. Father akakujanga akakubali. Akakubali mpaka Ben. Sasa unaona? Tukakaa na Ben nikazaa, nikarudi shule. But that time tunakaa, dad anatusponsor, ananisponsor shule, anatusponsor kama family na mtoi home, but nimerudi shule. Unaona? Sasa vile turudi shule, vile nirudi shule nikamaliza shule. Vile nilimaliza tulikuwa tumekaa na Ben for like 3 years. Dad akakufa, akapass. Venye dad alipass, so Ben juu kuliendaenda aje, yeye ndo akasimamia biashara ya kwetu.
Ya father, ya babako?
Anything, any business, kampuni zote yeye ndo akachukua akasimamia. So venye alikuwa anasimamia kampuni akaanza kuchange, venye dad alipass akaanza kuchange, anaonyesha maringo, anaonyesha yeye ndo anaown everything nini nini, anisaidii mimi na mtoi, unaona, anafanya tu vitu zake. Kidogo unampata ameenda nje, ako na watu, ukimuuliza ametoka wapi hakuambii, unaona saa pesa imempea kiburi. So mi nikaanza kujitafutia tu life yangu na mtoi, unaona. Ben ikafika mahali akaenda.
Kabisa, hata sijuangi aliendanga wapi, alijitoa tu kwa life yetu. Akaniacha na mtoi, akaniacha na nothing, akatoka na mali ya dad, akatuacha tu hivyo, hakuwa anataka kujua tutabaki aje ama tutabaki tunakula nini.
Ulikuwa unajua Ben alikuwa ameoa kitambo?
Hapana, sikuwa najua. Hata ndo nasikia sahii nimeshtuka sana.
Hey bro, si ni surprise ya mwaka bro.
Noma noma. Nilikwambia malipo hii dunia ni hapa hapa. Hivyo ulinifanyia ndio umefanywa. Na mama yako hapo madharau yenu. Eh? So na kitu umejileta saa hii. Nilikwambia huyu jamaa ni mwizi. Na ulikuwa unampatia pesa yangu pia bado. Sasa ona.
Kwa hivyo inaonekana Ben kama aliiba mali ya Hawa na akakuja akaiba akashikana na Bella akaiba mali ya mume wake. Bella. We?
Sasa madhe, wewe uko na uhakika gani? Unajuaje msichana amejitungia tu story amejileta hapa? Unajua aje?
Unajua hata hawa wanaweza mtuma akuje kujidungia vitu zake. Mi venye naona hivyo. Juu ile furaha wako nayo si ya kawaida. Sidhani kama wewe umeona hivyo.
So kuna mtu amekutuma ama ni story legitimate unatuambia?
Unajua siwezi toka huko, sasa mimi ni mtu mzima, siwezi toka huko nianze kusema story ya uongo, unaona? I have proof, niko na proof, niko na kila kitu inaonyesha nimewahi kuwa na Ben, unaona? Mpaka tumewahi kuwa na marriage certificates, venye tulikuwa tumeoana hiyo period yote yenye tulikaa na yeye, niko na proof ya kila kitu. Na mtoto mwenye niko na yeye mpaka DNA inaweza fanywa, huyo ni babake. Na akatoroka akaacha mtoto. Sasa hii hata hajui mtoto wake anaendeleaje.
Na sasa kama ulipewa mimba ukiwa 17 years, babako badala apeleke nani polisi, amepea msichana wangu mimba akiwa underage, babako alimsupport, alisupport Ben.
Mi imagine hata sijui aliconvince aje dad. Unaona? Juu dad alimuita kumkalisha kikao akamwambia, we na mtoto wangu ulitoana wapi na mtoto wangu hivi na hivi na hivi. Kidogo dad akakuja akasema hata kama huyu kijana alikupea ball, akai kijana mbaya, tunaweza fanya na yeye business. Sasa hivyo ndo akaingiana na dad kidogo kidogo, naona wanasaidiana business hapa pale. Na sasa mimi sina say. Nilikuwa na get to support kwa dad ni nini, but pia hapo nilikuwa nampenda, unaona? So sikuwa against yeye.
Sasa msichana 17 years unashika mimba uko shule. Surely badala ung'ang'ane na masomo.
Najaribu kusema nini?
Si ni bado ni mtoto miaka 17. Unashika mimba unapeleka wapi mtoto mzima? Uko shule unang'ang'ana mapenzi ya nini? Ha?
Hata kama nilishika mimba nikiwa 17, at least I learned something. Sahii niko na akili. And my son is growing and I'm proud of that. Unaona? So si regret any of that.
Na sasa unasema after 3 years ama sijui after a while babako akaaga.
Babangu alikufa after 3 years.
So hizo biashara walikuwa wanafanya na huyo Ben ika happen, Ben ndo akatake over everything legally.
Hata sijui kuliendaje, lawyer alikuja akasema kulingana na will ya dad, Ben atasimamia business for a while mpaka kupatikane mtu ata inherit. But yeye ndo anaruhusiwa kulingana na dad. Yeye ndo anaruhusiwa kusimamia hiyo business.
Hadi sahi.
Hadi sahi sasa yeye alienda akichange vitu, unajua the more anasimamia. Alienda akichange vitu, alienda akichange vitu na hivyo ndo alitorokaga. Tunasikia tu kampuni, hii kampuni imeuzwa, hii kampuni imefanywa hivi, akaenda na doo zote.
Na sasa venye babako aliachia Ben biashara after ameaga, ili affect familia yenyu aje?
Of course ilitu affect sana. Juu like ni kama hii familia yote ilikuwa inategemea biz ya dad, unaona? Kila mtu alikuwa anaangalia dad. Mi sijui chenye Ben alimwambia, juu alikuwa kama outsider. Sijui alikuwa anakaa anamwambia nini, juu mtu ametoka nje, amekuja, dad anakufa kwa will, tunapata ameandika Ben asimamie business zake. So sisi tujue aliongea nini na dad. But yeye alikuwa asimamie for a while mpaka ijulikane nani atapewa hizo biashara asimamie. Na yeye akakuwa sijui niko kwa mjanja ama nini, akaanza kuuza vitu, anauza makampuni, anauza nyumba, hivyo, na akatoroka na pesa zote.
Sasa umekuja hapa ndo unataka usaidike aje?
Mi sijakuja hapa like nimekuja hapa kufungua roho yangu. I've stayed with that thing for a long time now. Unaona? Ndo ninyang'anywe kila kitu niachiwe mtoi. Of course ilikuwa inaniuma kila siku hata kama sionyeshi.
So mi nimekuja hapa tu kusema juu nimemtafuta for a while, sijai muona. Juzi nikamuona online nikasema acha nitoke hapa nifungue roho, at least the more maisha naenda kuishi mbele, isikuwe na hizo manunguniko manini, nikuwe free. Na hata sasa hivi venye naongea na feel free.
So after amewafukuza ali take over everything akawa cut off, hiyo ndio family.
Hivyo tu. Si unajua tuwezi enda against will ya dad. Will inasema asimamie for a while. So hiyo for a while sisi kama familia tufai kuingilia. Tunamwachia tu asimamie. Yeye hiyo kusimamia ndio akauza vitu akaenda.
Na tangu atoke, tangu atake over business akawacha story ya mtu hiyo atakangi.
Atakangi kabisa. Nakumbuka akitoka at least nilikuwa na contact yake. Unapata nampigia simu anakata, namwambia basi hata mtu anaangalianga mtoto wake, unaulizia mtoto anaendeleaje, hii ni damu yako unaitupa. Ukimpigia na hii line ana change. Ukitafuta best yake maybe akupe namba ingine ata change ama akublock ama anything, atahakikisha utampata. Na nini since then sijaimpata hata wapi online ni nini, hata nikimtafuta sijaimpata mpaka juzi.
Ndio uliona story online ukaamua kunitafuta.
Nikaona story online mimi nikasema wa acha pia mimi nikuje nijiongee, sitaishi na nini kwa roho hivyo.
Sasa umekuja unataka aje mtoto asaidiwe, unataka kurudie ama unataka aje?
Mimi sitaki usaidizi yote. As you can look at, ukiniangalia hivi saa hii najiweza. As I've said, my son is growing very well. Huyu mtoto anakula, anavaa, anaenda shule. Unaona, bila usaidizi wa babake hata 1%. So mimi sitaki usaidizi yote. Nimekuja tu hapa kufungua roho. Mimi kama mama yake niachilie everything. Kitu yote ilipita niachilie.
So ungeachana basi na kutafuta Oscario. Wewe endelee na maisha yako. Mbona ni kama umekuja unarudisha hii story? Ni kama unataka Ben akurudia.
Lakini unajua as kidogo tu Maria, unajua as much as Bella na mama yake wanaongea kidogo, naona ni kai kitu imewahit sana, ama ni mimi naona vibaya?
Unajua Oscario, hebu niongee. Nauliza, ilikuwa hiyo story mulete saa hii Bella. Unajua mtu akiwa na mimba hapaswi kudisturbiwa akili, si ndio? Mbona muilete saa hii Bella akiwa hivyo? Ama mnatakaje nini juu mambo zenu saa hii hata zimekuwa zinanikanganya bana.
Unajua madhe, unaona venye wewe ulikuja ukasema story yako na Felix, venye Felix alifilisika, ndio pia unajua lazima tusikize kila mtu, unaona?
Lakini si hata muangalie afya yake bana. Si mnaona ako na mimba. Akienda sasa astuke akufe, mtaniambia story gani yake? Juu hata mimi mwenyewe nimeanza kustuka kama mama.
Mimi nimekuja hapa kumtahadharisha wasichana kama wao wenye wanachezewa na Ben wajitahadharishe. Unaona? Yeye ndio imefanya nikuje niongee online. Ndio msichana kama yeye hata sasa badala niuze nimekuja kufanya nini hapa, anafaa kuwa ananishukuru juu at least anajua mtu anaishi na yeye. Unaona mama? At least sasa anajua mtu anaishi na yeye. Kwani yeye haogopi sasa amebeba ujauzito ya mtu mwenye ako na nguvu ya kutoroka na mali ya babangu na niachie mtoto. Unajuaje kama hata cha huyu wake?
Lakini niseme, hebu niongee kidogo. Nasema hii Kenya ni kubwa aje venye tunaweza tafuta mtu eti haonekani. Si wanasemanga mkono ya serikali ni refu. Wanasema walimtafuta kila mahali hawampati. Ama hii unajua historia venye walisikia Ben ako na pesa. Sasa hii mambo itatoka mingi. Watu watajitokelezea hata mambo za uongo.
Lakini we ile time juu ulisema Ben alikuja pia after na amepotea kwa Felix, ulisema Ben alikuja akakuomba msichana, si ndio?
Eh.
Na hiyo time Ben alikuja kuomba msichana, huko wewe uko umemwambia that Bella alikuwa na bwana mwingine wa kwanza before apatane na Felix, si ndio?
Ni ukweli.
Sasa hiyo time venye Ben alikuja kukuomba msichana, alikuwa anakuambia, alikuambia ako na mtoto mwingine nje yoyote?
Mimi kulingana na niliangalia nikaona ni kijana mdogo. Sikuona anaweza kuwa ni mtu ako na bibi eti na mtoto.
Na wewe hakuwahi kuambia that maybe alikuwa na bibi na mtoto huko kando?
Hapana, hakuwa inaniambia hivyo. Yeah.
Na hiyo source ya pesa yake ushaijua mahali imetoka?
Mimi najua tu amestruggle tu mwenyewe kutoka chini mpaka hapo kwenye yako saa hii. Yeah.
Na sasa sahii unafeel aje venye umesikia hii story?
Nimesikia vibaya lakini siwezi ongea sana kumhusu, lazima yeye mwenyewe sasa atuambie tu ukweli ndo tujue ni kweli ama si ukweli. Yeah, juu imenishtua hata mimi mwenyewe.
I think inaka kenye Bella alifanyia Felix ndio kenye Ben alifanyia huyu Maria, si ndio?
Hiyo ndio alifanya.
Ni kama wamepatana watu wawili wenye wako na tabia the same same.
Tabia Na sasa Bella hata sijui hata sasa haki wewe tu usaidie tu na Mungu juu sasa nyinyi wote ni wabaya. Nyinyi ni watu wa kuachana. Bwana wako aliacha wewe, wewe uliniacha. Sasa mtaishiaje kwa hiyo boma? Kitu ya kwanza. Na unafuata mama yako na zile tabia yako nazo.
Kitu ya kwanza hata tunashukuru Mungu. Sasa ile mambo, ile heshima walikuwa wamechimba huyu aingie na huyu wa kwanza aingie, ndio wanaingia wao wenyewe. Juu mama kuongea ukweli. Sasa Ben akichukuliwa mali yenye iko huyu akisema afuate mkono wa sheria, Ben arudishe hizo vitu zake na Felix achukue vitu zake, mtabaki wapi? Si unaona mambo yenye umejipandia sasa hii ndio unavuna. Bella.
Sasa madhe, hata wewe unafurahia badala hata unihurumie. Unafurahia.
Huyu mama ako na roho mbaya. Ni venye tu anajifunika nini? Ako na roho mbaya. Kulingana na venye namwangalia. Juu hata hii mambo yote naona anaweza fake. Aki naona anaweza fake, mimi simuamini.
Mimi naweza uliza msichana, ushainiona?
Sijai kuona.
Ni vile tu umeniona kwa online. Uko na contacts zangu?
Sina.
Mbona usikubali ukweli?
Sasa tutajua aje?
Mbona
Na nini nimuulize, nikuulize wewe umeingiliaje hii story? Hii story ni yangu. Huyu msichana angekuja na tukae chini si hivyo. Na Bella, na hata ingekuwa sasa wewe masista za Bella ndio wangekuwa hapo. Wewe sasa umeingilia kiaje?
Hebu nikwambie. Hiki kikao tangu mwanzo ya Oscario ilikuwa inanihusu na ni sisi tulialika Oscario mahali hapa. Kwa hivyo lazima tufuatilie mpaka mwisho. Kama inakuuma
Fuatilie mpaka ujue hata leo tumevaa suruali ya aina gani.
Nakwambia, hebu nikwambie mama. Wewe ongea uchafu ile yote utaongea, nitaacha kama umekanyanga kwa barabara hivi ukijuta ile yote ushaifanya.
Unajua ulikulisha nyasi ukaona ni kama umejaribu. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Sawa?
Ni sawa.
Ujui ya kesho yako itakuwa aje?
Tugoje.
Hatutumiagi vitu mbaya mbaya na hatuibiagi watu.
Watu wanakulisha watu nyasi.
Tugoje.
Si ndio ni uchungu ya mali yangu? Ni uchungu ya mali yangu.
Utakuja wakati wa kuvuna umefika. We tulia mama. Wakati wa kuvuna umefika.
Sasa mmefurahia?
Malipo ya dunia ni hapa hapa.
Unaona nikaa amefurahia sana juu huyu Maria amekuja hapa, nikaa inakuharibia jina. Juu hata nikaa kidogo umeingiza baridi.
Mtu akiwa hivyo
Naona akifurahia.
Si vizuri. Haki si vizuri mtu akiwa na mimba mambo zingine mnamletea hivi mwa. Hivyo si vizuri.
Wakati mlikuwa mnafanya hizo vituko zenu za kuiba mali, za kuongea vibaya, ulikuwa unajua ako na mimba? Ulikuwa unajua anazaa kiacha. Kwani huyu mtoto ndiye anakuuma? Wale wengine wote umewaacha. Huyu ndiye anakuuma sasa.
Na bwana wako alimuacha. Na mtoto.
Kuna kitu ungependa kuuliza Maria?
Maria, uko tu sure kabisa Ben aliiba mali zenu na akauza kampuni zenu?
Nimesema niko sure mpaka tuko na proof.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
So tuite Ben tusikize saidi yake.
Iteni huyo Ben hapa msikize saidi yake. Na hata akitaka kwanza yeye mwenyewe anajua huyu mtoto ni wake kabisa kabisa. Na pia akitaka extra proof tutaenda to prove DNA. Sikuna DNA. Mtoto afanyiwe DNA. Upate huyu ni babake.
Ulisema huyu wako ni wa Ben, huyu wako wa sai.
Huyu mwenye niko naye sasa ni wa Ben.
Kwanza hata unafaa uogope sana juu unajua je kama huyo wako ataachwa?
Ataachwa na nani?
Wewe unajua
Mimi siwezi achiwa mtoto. Acha nikwambie. Naweza zana nimwachie hata yeye ale.
We mtoto wewe ndio unaacha uachiwi.
Naacha mtoto.
Unakubaliana na mtoto wako madhe?
Kwani alienda kwa Ben na mtoto? Si nilikwambia kila mtu abebe mzigo wake kutoka story zianze. Kila mtu abebe mzigo wake. Anabebana naye apeleke wapi, aende akakulishe nyasi ama akulishe nini? Hata wewe msichana ungechanuka ungeachia Ben mtoto wake. Ale apambane na hali ya maisha.
Mi kulingana na vile tumelelewa kwetu, ama mimi uchungu yenye nilisikia kama mama, siwezi acha mtoto wangu. Unaona? Na mtoto anakuwa bila huyo babake. Huyo babake mnaita Ben. Na sasa sijakuja hapa juu namuhitaji. In fact hatumuhitaji kwa maisha yetu kabisa kabisa. Wewe ukiamua uendelee na yeye, ukiamua ukae na yeye, at least sasa unajua Ben ni nani. At least sasa unamjua, utaikuja kusema sikuwa najua nini nini, sikuwa najua. Unajua kuna mtoto nje. Huyo mtoto ni wake. Mtoto mimi ndo niko na yeye. He has a son, a very grown son. Unaona? Na hajaimsaidia. Sasa hii unajua. Hata mfai kuwa mnaongea.
By the way, mnafaa mkuwe mmenyamaza. Juu mjui atawafanyia nini, mnafaa mkuwe mnaogopa. Ben can be so horrible, anaweza wafanyia, anaweza amka hivi awafanyie kitu mshangae. Wewe unafaa ukuwe unaogopa. Ujue anaweza kufanyia nini wewe na huyu mtoto.
Naogopa nini? Naogopa nini?
Huyu ni kama amelipwa aharibie Ben jina.
Si uongo.
Unaona hivyo? Eh, mimi
Unajua madhe, mimi niko na proof. Niko na proof yenye inaweza wafunga nyinyi na Ben.
Na according na kenye unasema, unamaanisha huyo Ben alikuharibia maisha?
Aliniharibia maisha.
Alikupea mimba ukiwa mdogo.
17 years, imagine.
Na si ungeenda kumfunga ikiwa ndio akikupea hiyo mimba, mbona hukumfunga saa hii unangojea saa hii?
17.
Kulingana msichana Maria, kulingana vile hao wako na kiburi, tafuta roya na ufuatilie hiyo mali, wabaki kwa mataa hawa.
Wakati amepata bibi.
Hawa acha kuwahurumia, hawa ananga shukrani.
Hawa venye watafanya, wanataka Ben saa afungwe. Ndio hiyo mali wabaki nayo te.
Juu Ben mwenyewe najua alikuwa amekuja kwa Bella juu ya mali ya Felix. Sasa akijua sasa huyu akijua sasa mali ya sasa Ben hana mali atamwacha huyu. Hata sijui yeye na Ben ni nani afadhali.
Sasa madhe wewe ndio umefika unatuamulia sasa vile tutaishi na mume wangu kwa nyumba.
Si tushawaona.
Umetuona na tujua aje tukiwa kwa nyumba.
Umeacha watoto wangapi? Umeacha watoto wangapi?
Hey, kuhusu madhe hata kama ni 10 nimewaacha nje, hiyo ni juu yangu.
Inanihusu sana.
Hata nikitaka kuacha huyu nitaacha, lakini siwezi acha juu napenda Ben. Na hizo zote zenye nimesema ni uongo.
Msichana na bado uko na nguvu ya kumuita unampenda. Uko na nguvu ya kusema unampenda.
Ni mume wangu amenioa. Ha? Ulikuwa unataka nimkatae juu umekuja?
Nakuhurumia.
Umefake tu story twako na niletea hapa.
So unaona Ben akikuja hapa atakataa, atasema huyu si bibi yake.
Si akuje basi aseme ukweli tujue. Yeah. Mimi siogopi.
Hata mimi nitaamini maneno ya Ben. Mimi maneno ya mtu mwingine amerokota rokota huku nje.
Acha Ben mwenyewe akuje. Hata tujue kametokea wapi.
Unaona ni kaa kina Felix walimtuma.
Ai.
Si uongo, anaweza kuwa ni wamemtuma.
Kwani hawa watu wewe unaona wananipeleka aje? Eh? Wewe unaona wananipeleka aje? Sasa hivi mmeleta Oscario. Eh? Kesho mtaniletea mwingine, kesho kutwa mniletee mwingine. Eh? Hamtaniweza, mtaniacha hivyo tu.
Tutakuletea mpaka ushike adabu.
Mtaniacha hivyo hivyo.
Tutakuletea mpaka ushike adabu. Na wengine wenye wanakaa kama wewe wajue.
Sasa nyinyi mnafunza watu adabu. Nyinyi ndio wakufunza watu adabu sasa.
Kabisa.
Wacha tuite huyo Ben basi tumpigie simu akuje.
Iteni huyo Ben hapa. Hata huyo Ben ndo mimi nataka kuona. Huyo ndo amenileta, amenitoa pale amenitoa, nikakuja mpaka hapa. Huyo Ben ndo nataka kuona.